Ndoto ambayo mimi mwenyewe nimekuwa nayo kusema kweli kwa muda mrefu nikitamani ifanyike tu ni kwamba kuwe na barabara ambayo ni dual kutoka Nairobi mpaka Mombasani.
Okay.
Dual Nairobi mpaka Mombasani.
Ehe.
Yani nimekuwa nikitamani.
Magari.
Ukienda nyumbani Voi pale, ukienda maeneo ya watu kwenda Ukambani, watu wa kwenda Mombasani wa enjoy.
Okay.
So inasemekana hii ndoto imetimia.
All right.
Right about now ndoto imetimia na wanasema kwamba kutakuwa na Mombasa Nairobi Expressway, Mwashumbe,
Okay. Mombasa Nairobi Expressway.
inakuja hivi karibuni, na wanasema kwamba jamani, hii inakwenda kutusaidia sana kupunguza ile safari ya kwenda Mombasani.
Okay.
Itakuwa inakupeleka labda masaa 4 hadi masaa 5.
It's supposed to be 4 hours, by the way, from Nairobi to Mombasa. Oh, straight, yeah.
Oh yes. So inasemekana kampuni moja kutoka Marekani ambayo inajulikana kama Everstrong Capital washapewa tayari kandarasi, yani iko katika zile dakika za lala salama kusainiwa, na huu mradi unakwenda ku kick off in 2026, God willing.
Okay. All right. All right. Okay. Oh, 2026.
Alright? God willing.
Okay.
Sasa basi wanasema kwamba Mombasa Nairobi Expressway itakuwa inachajiwa toll free, kama vile itakuwa inachajiwa kama hii expressway yetu
Oh, kama hii expressway. Yani ukitaka kuikanyaga ni ulipie.
hivyo.
It's not for free.
No, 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 it's not for free. No, utalipa, utalipa.
Okay. It is not for free.
No, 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 no. What is for free? What is for free?
Hakuna talent moja for free.
Ah, no, no, no. No, itakuwa na ile lane ya free. Uko mwisho, uko mwisho.
Oh, uko mwisho. Oh, free lane itakuwepo.
Free lane uko mwisho, mtawekwa mwisho kabisa, watu wa bure.
Okay.
Mwisho kabisa. Tutawafikiria. Lakini sisi ambao tunataka kulipa, tumeambiwa kwamba itakuwa unalipa around 12 to 13 bob per kilomita.
Okay. 12 to 13 bob per kilometer.
Per kilomita.
So,
Mombasa to Nairobi ni 459 kilometers.
ndio. Okay.
So hiyo inakupeleka kwa around 5280 Mombasa to Nairobi
Mtu achie ile yetu ya zamani.
ukipanda expressway.
Mtu achie ile yetu ya zamani.
Mbona unaruka mapema?
Hai.
5280 one way.
Tuacheni yetu ya zamani.
Nimesema one way.
One way. Kuregea.
5280.
So that is 10,000, 10,600.
600. Sema 10,600.
10,600.
To and fro. Hatujaweka mafuta, Mwashumbe.
Okay.
Hatujaweka mafuta.
Hatujaweka mafuta.
So mafuta ukiweka pale na rate ya sasa hivi ukienda katika petrol station ni kama 174 per liter ya petrol pale. So ukipiga pale 459 kilometers, alafu ukiweka pale 174 per liter ya petrol pale, unajikuta pale katika mafuta, hesabu zako za karibu zinaelekea kama ni gari la kawaida tu, salon car ya kawaida, around 6000 kwenda Mombasa.
Kwenda Mombasa. Coming back another 6,000.
6000, hiyo ni 12,000 plus ile 10,600.
12,000. Iko pale ndani. So we are talking about 22,600.
Sasa ukiweka zote pamoja na utakuwa umeenjoy trip yako ya kwenda Mombasa through the expressway.
Ndege ni how much?
Ndege kuna zingine 11,000 to and fro.
Na ukibook mapema unaweza kupata hata ticket ya, unaweza kwenda return na 16.
Kubook mapema.
Hata 15.
Now my brother juzi alikuja hapa akaenda return na 11,000.
Na 11,000. Ukibook mapema.
Sitahitaja hiyo ndege lakini 11,000 return.
Mambo ni mawili.
La kwanza?
Mtu achie tu ya zamani ama tumie ndege. Ai, ni expensive bwana.
And that's what's trending.